Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Nisikilize mtu wa Mungu, kila kalenda ya mateso, ya kishetani, ya kichawi, ya kiganga iliyoinuka juu yako leo inakwenda kufutwa, kwa sababu kalenda ya Mungu si kalenda ya mwanadamu. Thawabu ya unyenyekevu inazalisha moyo wa kumcha Bwana, moyo wa kumtumikia Bwana, lakini kiburi kinaleta anguko kwa yeye aliyonacho. Hapa tunajifunza habari ya unyenyekevu. Wako watu wanajivuna kwa sababu ya moja mbili. Unaweza ukawa umesoma ukajivuna. Unaweza ukawa maskini ukajivuna. Unaweza ukawa tajiri ukajivuna. Majivuno hutangulia kabla ya anguko la mtu. Hapa ninafundisha habari ya unyenyekevu na madhara ya kutokunyenyekea. Bwana anasema mtu mwenye moyo wa kiburi, yeye anawaza mawazo yake yote ni hakuna Mungu. Elisha anatabiri katika roho, anawaambia Bwana ameniambia kesho kuna neema. Mtu mwenye kiburi anakataa kwamba haiwezekani. Bwana akamwambia jambo hilo utaliona, nami nataka nikueleze. Bwana anatumia watu walio wanyonge ili kudhihirisha nguvu zake na kuvifanya vyenye nguvu vionekana vifai. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka uandike pointi kwamba Mungu anamtumia mnyonge ili kudhihirisha yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu ambao wanafikiria kwamba wewe kwa sababu ya muonekano wako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya ukoo wako hautainuka. Nataka nikutie moyo, Bwana wakati anakuinua wao watakuwa wanashuka. Wewe kijana, wewe mama, kataa kufa, kimbilia kwenye uzima. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna uponyaji. Nami nataka leo usiwaendee watu dhaifu, waendee watu wenye nguvu. Hata kama hakuna mlango, Bwana atakufungulia mlango. Huu sio wakati wa kukaa kwenye vijiwe vya wachofu. Nenda, nenda kwa watu wenye mawazo mapya, kwa watu wenye maono mapya. Hao ndio watakao kusaidia kuwaza upya. Biblia inasema kwa wanyenyekevu imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Mnyenyekevu habahatishi, bali ana hakika. Na jioni ya leo tunayo hakika, kila kalenda iliyopangwa na shetani leo inakwenda kufutwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana hata wewe kuna watu wabaya wamekuzingira pande zote, wamezingira biashara yako, wamezingira elimu yako, wamezingira ndoa yako, wamezingira cheo chako. Nataka nitangaze kalenda yao leo imefika mwisho, leo imefika mwisho, leo inafika mwisho, leo inafika mwisho. Nasema inafika mwisho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.